Tukaona sasa tukashindwa where to go. We were just six na unajua team ni wasee 11.
Na zaidi.
But tulisema ile kitu ngumu ni yenye ijaanziwa.
Yenyewe.
So tukaanzia hapo six na mpaka saa hii tumegrow, saa hii tuko na 47 members, our registered members. Yes.
Na kutoka mwanza hii Maroon United, nini mmeachieve so far kutoka hiyo one year mpaka saizi tuko, nini mmeachieve?
In terms of achievement, mi naweza sema tumeachieve vitu mingi sana kwa sababu TUKIANZA hatukuwa na mpira. Mpira ilikuwa ya kuomba. Alafu hata hiyo mpira tumeomba ilikuwa mpira ingine shapeless. Alafu ilikuwa mpira ingine ilikuwa inatupatia stress sana juu pahali tunatrainia ile glove ya sportif. Kuna hiyo kayaba baeme salau the glove. So kila siku inadungwa, ikishadungwa sisi tunakafungia hapo. So hata tunaweza kuja tupige 10 minute indungwe tuende home. But saa hii tuko na kama mpira kama 15. So hata mpira idungwe tuko na ingine tunaendelea, tuko na like four balls kila jioni ambayo iko hapo. So hii ikidungwa bado tunaendelea. Alafu from there hata uniform hatukuwa. By then nakumbuka siku yetu ya kwanza hapa kucheza game hapa Nanyuki Stadium, tulicheza na zile, unaona zile reflectors za watu wa boda, mpaka watu wakaanza kusema ile timu ya watu wa boda, unaona? But with the time kuna sponsor fulani alikuja through ambaye anaitwa Jokashi, akatupatia jezi yetu ambao huwa tunakuanga nayo ya yellow, na kuanzia hapo tukaanza, tukakuja the former MP ambaye ni Mheshimiwa Dedi akatupatia ingine Luminous ya yellow, bado tuko nayo. Kutoka hapo in process tukakuja tukakuwa in touch with Batuk, tukaongea na Batuk watuko sponsor na wakatuweza kupatia sponsor ya jezi, ma uniform, training kits, vitu za kutrain. So hizo vitu zote tuko nazo. Na pia member tumetoka from 6 members to 47 members. Then tumeshift tumeingia county. Hii ni second season yetu na ambayo tuko kwa county league. Na within hata hiyo miaka 2 haijaisha, we are lucky that tumeweza kucheza na timu ya Kenya Premier League ambayo ni Kenya Police.
Eh, niliona. Eh, niliona.
Sidhani kuna timu ya county hapo imefanya. Ni kitu ambayo tumefanya within one year, hata hatujafika 2 years.
Hakuna.
Na Tuesday pia tuko na game ingine na timu ya Kenya Premier, tunacheza na Ulinzi, tunachezea pale juu. Is also an achievement kwetu kwa sababu comparison kuna timu mingi hapa Nanyuki ambazo hazijafanya hiyo.
Enyewe.
So ni achievement ambayo tuko nazo na ni zile vitu ambazo tunajivunia.
Yenyewe.
Yes.
Yenyewe mnaonekana mmeenda mbali na mmetoka mbali.
Tumetoka mbali bro, tumetoka mbali kutoka watu wa reflector mpaka saa hii tuko na uniform saba.
Enyewe. Eh, na ndio hao nyinyi mnacheza na Kenya Premier League.
Yes.
Kenya Police last time nao mnacheza na Kenya Police.
Yes.
Na date 8 ndio Tuesday.
Date 8 on Tuesday.
Naona mnacheza na Ulinzi.
Tunacheza na Ulinzi na bado kuna timu ingine ya Kenya Premier League tunangoja iconfirm, tutakuwa lucky kucheza mechi ya tatu na bado kuna mechi nyingine ambayo tutacheza. Kuna timu za Div 2, kuna timu za Div 1 na kuna timu zingine pia za Nairobi na pia kuna timu za Meru on ambazo tunacheza nayo maybe on next Saturday.